Yeah, so this is Kitui Nzambani Rock. It is alleged that if you go seven rounds this rock, you change your gender. If you're a woman, you become a man. If you're a man, you become a woman. But really, for men, seven rounds really is a seven rounds really. So if you've been wishing to become a man and you're a woman, if you've been wishing to become a woman and you are a man, this is the place to be. I'm going to be a case study. We are going to do seven rounds here, ladies and gentlemen. We see whether something comes out of this. Anyway, guys, I'm here in Kitui. I'm going to take you round this rock. But before I take you round this rock, I've just sneaked out. Tuko hapa Kitui na EPRA. Tunajaribu kuambia watu wakae safe mtaani, au sio? Tuko hapa kuambia Wakenya kama kawaida wajichunge sana wanapo handle mafuta, wanapo handle stima. Unapata kama kuna matatizo ya stima unataka kutengenezewa, uite mtu ambaye ako na license. Ukienda kununua gas, at least uangalie ikuwe na seal kidogo pale, ununue kwa mtu ambaye ako licensed. Mambo inakuwa nzuri. Na ukiona tanka ya mafuta imeanguka mahali, report to us, usikimbie kuchota mafuta kwa sababu mafuta, petrol si mchezo, au sio? Na kama kawaida tunasema kaa safe mtaani, sisi kama EPRA. So let me take you through this tuone. But really mko sure mnataka nikuwe mwanamke? Mko sure kabisa uko pale unasema nienda tuone. Kuna vitu siwezi risk. Siwezi ingia hapa sasa nizunguke mimi nikuwe mwanamke. Ah, mimi mwanaume iko sawa. Mimi mwanaume labda wale wanataka kugeuka mkuje, but as for me I'm just showing you mkuje ni wapi. Ukitaka nikupeleke just come. This is Kitui Nzambani Rock, au sio? Hakuna mtu mgumu ku advise kama mtu ako kwa toxic relationship. Huyo mtu unaweza mwambia kila kitu, bora usimwambie aachane na huyo mtu wake. Wanakuanga wanaamini huyu mtu wao atachange. Hata umvurute hivi umwambie ona ndio huyo ana cheat. Wewe sasa ndio mnakosana. Juu kwa nini wewe unamleta kuona vitu mbaya Usiwahi mtu ako kwa toxic relationship, wachana na yeye, ajikaange, ajikaange kabisa, aive, sawa? Atajitoa kama ako mifupa mikavu. Hiyo toxic relationship, in fact ni yeye anakutafuta, anakuambia nataka tupatane tuongee, mtu wangu ananisumbua. Pataneni muongee na usimwambie waachane, sawa? Mspoil, muchukulie chakula kama hii, anataka hivyo. Hii ndio anakuambia mpatane, alafu anaenda kumpigia masimu, babe, you, unajua kitu Tom ananiambia ati we ni cheater. We nyinyi wacheni bwana, nyinyi waleteni tu wakule, waleteni Rio wakule, lakini msiwaambie waachane. Samaki very affordable, yes, steak moja hatari kabisa. Ona hii chakula, wakuje hapa wakule wapone hiyo for that moment. Of course nilikwambia the best place kukuja kutulia na kukula ni Rio Eco Gardens, na pia kulala hapa tuko na studio hatari hatari, nakuja unalala hapo una relax katikati ya Signature Mall na Total Petrol Station Mombasa Road, unaingia hapo unatulia, si ndio? Na kama unatoka mbali na Nairobi, hapa ndio mahali wa kutulia. Kama unatoka majuu na hutaki kwenda nyumbani direct, unakuja unalala hapa, ni karibu na airport, au sio? Karibuni sana Rio Eco Gardens. Ya, na ya mwisho ni kwamba mtu ambaye yako kwa toxic relationship usimuadvise, mnunulie tu chakula. Kama unajua unafanyanga kazi kwa kinyozi ama kwa spa na ni wewe unanishughulikianga, hiyo tabia ya kuhamahama wacha. Ukihama sihami na wewe, sawa? Hii mambo ya kunipigia simu ati bro, unajua nilitoka Githurai saa hii niko Machakos, si utakuja? Ati sasa nitoke huko kwa sababu dunia mzima ni wewe unajua kunyoa. Kwanza unaingianga hapo ati wanaanza kukuambia ah, unajua huyo alienda but pia huyu anaweza kunyoa vizuri pia, usimchezee huyu. Unaingia akunyoe, anakupiga kati moja inaingia huku huku kuanga na forward, hii yote inakuwa forward, alafu anakuambia inafaa hivyo, inafaa hivyo. Kitu yoyote, kitu peke yake inaweza nifanya nitoke mbali niende mbali ni investment. Ni kama sasa mtu aniambie ah, toka Nairobi kuja Machakos ujionee affordable housing project imeisha, nyumba ziko complete. Hiyo ni worth it, nitakuja. Nikuje nione ziko complete aje, na nimekuja, unaona, kwa sababu nyumba ziko ready, one bedroom, two bedroom, three bedroom studio ziko tayari hapa zinakungojea wewe and ready for occupation. So what you need to do, Ukiwa na shilingi 200 tu unaanza safari yako ya kupata nyumba. Dial *832# ama una visit bomayangu.go.ke. Mambo inakuwa nzuri. Ni nini unafanya after hapo? Mambo inakuwa rahisi, una share details za mapato yako pale, inakuwa verified and then unachagua nyumba kulingana na mapato yako vile unaweza kulipia. Then after hapo you pay 5% deposit, na basi wewe ni nani? Wewe ni mwenye nyumba, au sio? Kwa hivyo utajulishwa hapo vile utapata nyumba yako na pia utajulishwa wakati wa kupewa nyumba yako. Requirements ni lazima ukuwe na ID, so utakuwa 18 years and above, and of course tunasema one ID one house, au sio? Lakini shule ilikuwa tu ya upuzi. Yaani tu we unajua kabisa hujafanya assignment, unajua wewe unajua hiyo, lakini mwalimu anakwambia fungua mahali ulichora hiyo diagram, ati na unafungua unasema ilikuwa hapa, ilikuwa hapa. Unafungua mpaka pages zinaisha, mwalimu anasema nionyeshe. Walimu kwanza walikuwa patient, anasema haina shida, fungua. Unasema hiyo kitabu ni kama nimeacha nyumbani. Mwalimu alikuwa mbaya, hata anaweza enda na wewe nyumbani, hata ask on a time, fadhali akatae kufunza lakini akuue. Walimu ni kama hao watu wenye namwambianga unajua mimi nafanyanga na Fanaka nauzanga mashamba, ananiambia mimi hata nishachukua mbili. Namuuliza wapi? Sasa ajui, hujui una wacheni hiyo upuzi. Niko hapa by the way, 799,000 Kenya shillings ndani ya Ngong, unapata plot moja noma sana hapa, kunaitwa Ngong Plains ndani ya Kimuka. So siri hapa iko wapi? Kwa sababu ukiangalia neighbor huku vile amefanya farming moja noma sana na mambo inakuwa ako na maji, kila kitu iko around. So siri ni nini? Ukiona hii ekelea hata polepole 799 utamaliza in 6 months, ni interest free, mambo inakuwa nzuri, au sio? Karibu sana invest na Fanaka Real Estate. Si wewe ulikuwa unaitisha mzazi pesa, akikwambia hana unamkasirikia, ati anakunyima pesa, ati ako na pesa na ameficha. Si wewe sasa umekuwa mtu mzima, tuonyeshe mahali umeficha yako sasa. Tuonyeshe sasa mahali, fichua mahali unaficha yako sasa. We, wazazi kwanza walikuwa wanatoka kwa nyumba hawajapata kazi huko nje, lakini wakirudi wanarudi na chakula mnakula. Sisi huku Nairobi unatoka ukatafute pesa, ukirudi unarudi na deni. Sasa ukiwa kwa nyumba asubuhi ulikuwa sawa, ukienda ukirudi umedaiwa. Wazazi tupeeni siri. Watu acha pia mimi nikusaidie kidogo. Ukienda huko nje pesa ikuwe ngumu kidogo kupata, kuja hapa Rio, at least utakula ukifikiria utaitafuta aje kesho. Kuja hapa tutatulia kwa hii garden upate amani, uitishe tu chakula. Mimi nimesha organize upewe chakula na ulipe hiyo pesa uko nayo, ndio Mungu akubariki na ingine, si ndio? Sina mengi na kukaribisha tu Rio Eco Gardens, utulie, ulale hapa. Yeah, huwezi tulia hapa na ukose pesa. Hiyo ndio advice naweza kupea, lakini wazazi mtupee siri, maana inakaa ni kama hatuelewi vile maisha inaenda. Wakamba. Hii muti inaitwa kivote na ilikuwa inatumika kutibu magonjwa, na ugonjwa ilikuwa inatibu ilikuwa inaitwa ngombo ama mumps, ile ina vibanga huku. So ulikuwa unakuja hapa unaidanzia na shosho yako, shosho yako yako hapa, wewe una dance. So labda nikuonyeshe vile ulikuwa unaidanzia. Kivote numya ngombo, kivote numya ngombo, na mwaito ndaye ngombo, na nau ndaye ngombo, na ukimaliza unakimbia kama uangalie nyuma. Sasa ukiangalia nyuma ngombo zinarudi tena. Kivote numya ngombo, na mwaito ndaye ngombo, na nau ndaye ngombo, kivote mbumya ngombo, kivote, alafu unakimbia bila kuangalia nyuma.
Nikikuja kwa hoteli na unajua chakula yako itakaa sana, wacha kuniambia ati 10 minutes itakuwa hapa. Umeniambia 10 minutes, ninangojea 20 minutes ndio unaanza kunizubaisha na vijiko. Alafu unajua vijiko zikikuja unadhani chakula basi iko tayari chakula. Vijiko zishapangwa hapo, anaenda anapotea tena 20 minutes. Ikishapita anarudi na chumvi. Anarudi na chumvi. Wacha bwana. Sana hii niambie kama hapa vile tunaambiwa hapa Rio. Rio akikwambia ni 15 minutes ndio hiyo, akipitisha hapo anakuletea hii ya kukupoesha. In fact nimemwambia, ameniambia 10 minutes, in 5 ashaleta ndio hii. Niko peke yangu, lakini kama uko hapo wewe ndio utaona ya kwanza, ukuje, hii ni yako na moja hapa ni yako, au sio? Karibu sana Rio, kuja na familia ukule muenjoy, au sio? Bei ziko affordable kabisa, unasikia vizuri, si ndio? Karibu sana Rio. Wakuokota, waambie wakufungie za umbwa, waambie ni wewe, mimi wamenizoea. Alafu hizi nyama wafunge peke yake, wasimix na mifupa watu wamekula. Umbwa itatapika. Sawa.
Sawa. Excuse. Tulikuwa tunata sorry. Nilikuwa nataka unifungie hizi mifupa na nyama zimebaki na usizimix, ni za umbwa.
Lakini hiyo story ya umbwa na mifupa kufungwa, maana hiyo ilikataa, lazima ukuwe na umbwa hapa ndio tukufungie.
Ah. Oh.
Kwani ni zako?
Ah, ongea na msichana, si uko na msichana?
Management imekataa hiyo mambo ya kufungiwa kama kuna umbwa hapa ni ngumu.
Unajuaje hiyo umbwa haiko hapa?
Iko.
Tunaweza itoa?
Iko.
But tusiende to that extent.
Ni yako, ni yako.
Ukitaka umbwa itoke itatoka. But tusiende to that extent.
Bro.
Unajua umbwa za wasichana ni yake. Zikilala njaa zinaweza kuwa na shida. So kama unaweza ifungia pombe hapa, hiyo pombe imebaki.
Bro, pombe ya umbwa tena. Pombe na umbwa.
Kwani huyu hajawahi nini umbwa?
Ni kama
hajailisha umbwa.
Bro, umejua kama ni
Umbwa isipokula inafaa inakunywa pombe inasahau.
Pombe umbwa bro.
Kataa na pombe yako. Mwambie pombe hiyo lazima uende nayo.
Lazima niende na hiyo pombe.
Atio hapa hata sikuli kitu. Hapa tunakuuzia hivyo juu ni wewe. In fact, chukua tu basi, wacha niende hasara. Wacha. Nani anauzanga kitu aende hasara? Ati mimi hata mwenyewe sijachukua na hiyo pesa. Si ungeniongezea hiyo ka 50 tu nikule hiyo juu na kuuzia tu vile nimechukua. Hakuna kitu ka Wache hiyo maneno bwana. Ati yo, chukua tu nifungulie biashara basi. Chukua. Wacha hiyo maneno. In fact, juu ya hiyo story kujeni hapa Rio niwauzie hii milkshake. Amjue sitengenezi kitu hapa. Hapa kujeni mkunywe tu, acha niende hasara basi, wacha. Kujeni mkunywe milkshake, eh? Nakuja unatulia hapa. Unakunywa milkshake yako, unakula chakula hapa, unalala hapa, mambo inakuwa nzuri, au sio? Karibu sana Rio Eco Gardens.